La Kenya Power wamejiondolea lawama wakisema kwamba wakati wa umeme ulipokuwa ukirejea nchini, ile eneo ama nyaya za umeme ambazo zinaunganisha umeme katika shule ile haingeweza kusababisha mkasa huo wa moto. Tuangazie taarifa nyingine ambapo shirika la madaktari wa mifugo limetoa makataa ya wiki 2 kwa serikali kukomesha unyanyasaji unaoendelea dhidi ya maduka yanauza dawa za mifugo pamoja na madaktari wa mifugo wa kibinafsi. Shirika hilo linalaumu taasisi iliyotwikwa jukumu la kudhibiti biashara, utengenezaji na usambazaji wa dawa za bidhaa za afya ya mifugo kwa visa vya kukamatwa kwa wanachama waliosajiliwa tangu mwezi Mei. Shirika hilo ambalo lina zaidi ya wanachama 12,000 limeonya kwamba mgomo huo utasambaratisha shughuli katika sekta ya kilimo, kwani maduka yote ya kuuza dawa za mifugo yatafungwa.
Agrovet consists of many other things like agrochemicals, we have fertilizers, we have animal feeds. So it's majorly even the farmers who are suffering. It is so unfortunate that we are discussing this on a regulatory body which must deal with quacks. Quacks are so many. If you go to the area in Kitui and Makueni, there are places they didn't face it. You'll find a place like in Makueni having like almost 40 agrovets.
The graduates, when they are released from the school, they satisfy the board of examiner that they have covered the curriculum fully.
Veterinary surgeons signing for us so that we can practice. Yet you went to school and you qualified. In my own view, the moment you qualified, that one is enough for you to come out and practice.
Seneta maalum Raphael Chimera sasa anataka